Mfaransa wa Simba Didier Gomes amewaambia wachezaji wake kwamba yeye hataki zile chenga nyingi za anaanao, yeye ni unagusa unaachia twende. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, niseme asante na karibu. Leo ikiwa ni Januari 30 siku ya Jumamosi hii, basi tunakusogezea habari za michezo mbalimbali ambazo zimejiri kunako viwanja vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Lakini tukiwa hapa nyumbani na tukiwa Msimbazi, unaambiwa Mfaransa wa Simba anakuambia Simba yangu mtakula nyingi sana. Naam, ni kwamba Mfaransa wa Simba Didier Gomes amewambia wachezaji kwamba hataki mbwembwe nyingi za anao, yeye ni unagusa unaachia twende. Gomes amesisitiza kwamba kikubwa anachotaka kwenye timu yake ni mpira wa kasi unavutia na ushindani mnono. Kocha huyo aliyetoa Simba akitokea El Merreikh ya Sudan ambayo wapo nayo kundi moja la ligi ya mabingwa Afrika, ameapa kwamba kama wachezaji wakizoeana vizuri na kuelewana staili yake ya uchezaji, timu zitapigwa nyingi sana. Sema lakini amefurahishwa pia na ubora wa Bernard Morrison ambaye juzi alimpa dakika 25 akatupia bao 2 kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Alisema anapenda soka la kumiliki mpira muda mwingi na kutengeneza nafasi za kufunga, huku akitaka wachezaji waongeze zaidi bidii mazoezini kuwa fiti kumudu kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye mechi yake na Al Hilal ya Sudan ambayo ni mtani wa El Merreikh alisema, niliamua kuanza na mfumo wangu wa 4-4-2 ambao Perfect Chikwende kucheza nyuma ya striker Meddie Kagere ilikuwa na uwezo wa kufunga muda wote, lakini nyuma yao kuwa na wachezaji wengine wanne Clatous Chama, Larry Bwalya, Francis Kahata na Taddeo Lwanga ili kutawala na kumiliki mpira. Anasema tulikuwa tunacheza vizuri wakati tukiwa na mpira na hata muda ambao hatukuwa nao, na kwa muda wa siku 3 tulizofanya mazoezi wachezaji wangu wameonyesha kitu kikubwa, ila tunatakiwa kuwa na mwendelezo. Jambo zuri kwangu kuanza kazi katika timu mpya, na mechi ya kwanza tumeshinda bao 4-1 dhidi ya Al Hilal ambao ni timu kubwa ya soka hapa Afrika, na tulionyesha kiwango kizuri pia, alisema Gomes ambaye Jumapili atakuwa mtihani mwingine kwenye Super Cup dhidi ya TP Mazembe ya Congo. Lakini pia alisema alifunguka kuhusu Morrison, hakuwa ana muda mwingi wa kucheza kutokana na matatizo mbalimbali ambayo alikuwa nayo, jambo ambalo limemsababisha utimamu wake wa akili kuwa chini tofauti na wachezaji waliotumika mara kwa mara, alisema hivyo. Lakini Morrison alicheza ni zaidi ya dakika 30 katika mechi hiyo, lakini alionyesha kiwango bora, jambo ambalo litanipelekea kumpa nafasi ya kucheza zaidi, kwani ninaamini anaweza kucheza kiwango bora zaidi ya kile. Namuona ni moja ya wachezaji ambao kama nikikaa naye chini na kumuondelea mambo mengine ambayo anafanya ya nje ya uwanja atakuwa na kiwango bora zaidi ya alichokionyesha, kwani ana kipaji cha kuwa imara na bora na msaada kwa timu yetu. Tangu nimefika katika mazoezi, Morrison amekuwa mchezaji ambaye anayejituma na kutamani kucheza zaidi, ndiyo maana ameonyesha kiwango kile, ila nakwenda kumwandaa kwa kumpa mazoezi ya ufiti ili kuimarika zaidi, aliongezea Gomes ambaye kwenye ligi ya mabingwa mechi ya kwanza anaanza na AS Vita ugenini mwezi ujao. Msome Meddie Kagere alichosema kuhusu Gomes kwenye kolamu inayofuata. Ni mambo mengine hayo kutoka kwenye gazeti la Mwanasport. Unaweza pia ukapitia pitia na ukaweza kupata habari hizo bwana. Sina la ziada, ni kutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu, ila kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa au unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.